Karibu katika mwendelezo wa darasa letu ambalo tunaangalia jinsi ya kufanya data analysis kwa kutumia software za SPSS pamoja na Stata. Na leo tunaendelea kuangalia nini maana ya quantitative data analysis. Lakini kama ulikuwa hujaangalia darasa lililopita, kama ukuhudhuria darasa lililopita, hakikisha unaangalia hiyo video ya kwenye darasa hilo ambapo tuliangalia data analysis maana yake nini. Na tuendelee sasa na darasa letu. Tunaposema what is quantitative data analysis? Quantitative data analysis in fact ni kitendo cha kufanya analysis ile ya vitu ambavyo vinadili na number based data analysis. Au tunafanya analysis ya vitu ambavyo sio numbers lakini ni rahisi kuviconvert na kwenda kuwa numbers lakini bila kubadilisha maana halisi iliyokusudiwa. Hapo ndo unakuwa unafanya quantitative data analysis. Naelezea hapa manake nini katika hiyo nilichokwambia. Kwenye tunaposema pure numbers, kwa mfano quantitative data analysis, unaweza ukawa una deal na variables ambazo ni pure numbers kama hizi hapa hizi: age, income 19, 25, 50, 30, 80, 40, kwenye income 20,000, 700,000, 2,000,000. Hizo ni pure numbers. So hii tunaziita pure number. Kwa hiyo ukiwa una analyze hizi unakuwa unafanya quantitative data analysis. Lakini pia tuna wakati mwingine unajikuta hatuna pure number, tunakuwa tuna words kama gender, kwa mfano tuna male and female, status, marital status, unakuta watu wako married, watu wako single, watu wako divorced, watu wako wengine ni wajane. So unaweza pia ukaanalyze hiyo data, unaweza pia ukafanya analysis ya hizi quantitative, qualitative ambazo tunaziona kama ni qualitative but ukaziconvert into numbers na bado ukafanya quantitative data analysis. Unafanyaje hiyo? Hapa nitakuonyesha jinsi ambavyo tunazifanya hizo. Kwa mfano ukichukua issue kama ya age na income, tunafanya analysis kama quantitative kwa kuangalia labda mean age, tutakuwa tumefanya analysis au mean income. Lakini pia unaweza ukazi analyze hizo qualitative in terms of numbers. Ukachukua male ukasema wako wanawake wako males 20 kwenye dataset yako, females wako 30, kwa hiyo total wako 50. Umeshawabadilisha wamekuwa in terms of numbers, lakini bado hujapoteza maana yake. Na ukasema in terms of percentage kwamba wako 40%, kwamba wako 20, lakini wana account for 40%. Wako 60 females, wako 30 lakini wana account for 60%. So over total wako 100%. So umeanalyze, hatujaharibu maana. That is one scenario. Kwa hiyo hapa tunazibadilisha hizi qualitative data na tunazipeleka kuwa tunazicode. Unaweza ukasema male namba 1, unaweza ukasema female namba 2. Hapo ndio tunasema umezibadilisha qualitative data na kuzipeleka kuwa quantitative kwa process ambayo inaitwa coding, ili mwisho wa siku uweze kucount na kusema males wako wangapi, females wako wangapi. So tunasema this is quantitative data analysis. Kwenye video inayofuata nitakupeleka kwenye kitu kinaitwa jinsi nini vina guide uweze kufanya quantitative data analysis. Hope umeenjoy darasa la saa hizi, hii lecture ya saa hizi, na utaendelea kufuatilia lecture zinazofuata. Karibu uendelee kuangalia, uendelee kufuatilia video zetu zitakazofuata ili mwisho wa siku upate package nzima ya utangulizi wa quantitative data analysis. Hope tutaonana next time. Thank you.